Na mjumbe wa zamani wa kamati ya utendaji ya Simba Sports Club. Umeonekana jukwani ukiwa unashangilia, kwanza ukiwa na hofu kabisa wakati penalti zinaendelea, lakini baada ya kukamilisha furaha ikakushika. Hebu tuelezee kidogo kwa kifupi.
Kiukweli mechi ilikuwa ngumu sana, na ilikuwa ngumu kwa sababu ya uwanja kwa kweli si mzuri. Uwanja sio mzuri na ukizingatia kwamba sisi kama Simba kwa level yetu kwa sasa na watu kwa wanacheza nao ni vitu viwili tofauti. Unaona, ndio maana niliingiwa hofu kwamba sasa tunakwenda kudhalilika, lakini aliyepewa na Mungu kishapewa, aliyonacho anacho, ndio kilichotokea katika uwanja.
Umoja huu sasa, wewe haupo katika safu ya uongozi, lakini ukionekana mara kwa mara viwanjani, lakini pia ukionekana mwenye hisia kali kabisa, tuseme labda unatokana na kitu gani?
Mapenzi ya dhati ya timu yangu. Kusema kwamba siko kwenye uongozi haimaanishi kwamba mimi nimeuvua usimba. Mimi ni Simba na nitaendelea kuwa Simba, na popote Simba ilipo nipo, na nasema mawazo yangu bado yanatumika ndani ya Simba.
Mbona kujimwagia maji? Mbona kujimwagia maji ya baridi wakati penalti za mwisho zinaendelea kupigwa?
Ndio kawaida ya penalty. Penalty unajua ni mchezo wa bahati nasibu, kuna kupata na kukosa. Kama unavyoona masuperstar wangu wamekosa penalty, lakini si walaumu, ndio tension ya penalty. Hata mimi nilikuwa na tension katika hilo.
Hongera.
Asante.